Wakulima wa zao la ufuta wa chama kikuu cha Lindi Mwambao kinachojumuisha wilaya ya Kilwa, Lindi Manispaa na halmashauri ya wilaya ya Lindi mkoani humo wameendelea kupata bei nzuri kwa zao hilo kwa mnada wa tano kwa bei ya shilingi 3000. Akizungumza na wakulima wa chama cha msingi Sisi kwa Sisi kilichopo wilayani Kilwa mkoani Lindi mara baada ya kuuza ufuta huo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Abu Mjaka amewataka wakulima kuwafichua wanunuzi wote wanunua ufuta nje ya utaratibu uliowekwa na mkoa wa kununua zao hilo kwa njia ya mnada, ambapo kwa upande wao wakulima wameshukuru serikali kuweka mfumo thabiti wa ununuzi wa zao hilo.
Wapo wafanyabiashara wajanja ambao licha ya kununua ufuta katika magodown, wafanyabiashara hao wananunua ufuta nje ya magodown, na mwisho wa siku wafanyabiashara hao wanataka wausafirishe ufuta bila kuingia godown. Hasara ambazo zinapatikana, ile shilingi 30 ya mfuko wa elimu ambayo ingekuja kuisaidia shule ya Mtandango itapotea. Ile shilingi 60 ambayo iliingia iingie katika ushirika, baadaye mupange mpango yenu, itapotea. Lakini ile 3% ambayo ilikuwa iingie halmashauri, baadaye 20% ingerudi kijijini, itapotea. Kwa hiyo niwaombe wananchi, endapo utamuona mtu anafanya utaratibu huo, hebu tupe taarifa ili mtu huyo tuje kumkamata.
Kutokana na mfumo mzima huu mpya ambao sasa hivi umebunishwa na unaboreshwa, ni nafuu kwetu na ni faida kwetu wakulima. Sisi unatugea faraja na maslahi makubwa, na tunaomba kwa serikali pamoja na halmashauri ambazo zipo katika wilaya hii zitusimamie kwa umakini na kwa ubora zaidi, ili wakulima tuweze kuwa na nyanja mbalimbali za kupata nguvu ya kusimamia kilimo chetu.
Seif Rashid ni miongoni mwa wasafirishaji wa zao hilo la ufuta. Licha ya kuipongeza serikali kwa mfumo mpya wa ununuzi wa ufuta ambao umeonyesha kuzaa matunda kwa wakulima, pia anaiomba kupunguza baadhi ya masharti ambayo yanawabana wasafirishaji.
Nasema kwa mfumo uliowekwa na serikali ni mfumo mzuri na wanakijiji tutafaidika, sawa. Ila tatizo linakuja hapa tukawa sisi ambao ni wasafirishaji, kuna vitu inabidi wapunguze kidogo kutubana, wapunguze. Afu ningeomba ombi ufuta utembee muda wote, yaani hilo ndio ombi letu sisi kubwa wasafirishaji, ufuta utembee muda wote, kwa sababu ufuta unapopakiliwa unapakiliwa mchana, kila mtu anaona, hakuna kitu kingine kigeni kinachopakia zaidi ya ufuta. Muda tunaweza mzigo ukapakia leo Jumapili, unafika Dar es Salaam Jumatano.
Taarifa hii ya mwandishi wa MbeyaYetuOnlineTV Hadija Omar kutoka wilayani Kilwa mkoani Lindi imesomwa kwako nami Rashid Mkwinda.